CAF bwana, CAF ni shirikisho la kabumbu barani Afrika. Pia unajua mambo mengi ambayo limetoa maelekezo kuhusiana na hadhi ama sifa za kocha ambaye anaruhusiwa pia kusimamia mchezo ama kuongoza timu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Haya ni mabadiliko tu ya kikanuni ambayo yanaonyesha kwamba lazima angalau kile cheti kikubwa kabisa ambacho kinaitwa PRONA, cheti cha hadhi ya juu kabisa yani. Sawa bwana, lakini kwa upande wa Didier Gomes da Rosa hana sifa hiyo, na ambapo tumeona pia tayari klabu ya soka ya Simba bado wanafuatilia na wanafanya pia uimarishaji, lakini kupitia kwa Ezekiel Kamwaga wanasema kwamba Simba wasipate hofu. Hili pia limemfikia mchambuzi wa soka nchini Tanzania, namzungumzia Oscar Oscar, yeye ametoa machache kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unajua Oscar Oscar huwa anang'ata na kupuliza, ni taarifa ambazo zinatokea huku, basi yeye mara nyingi pia amekuwa akiziwasilisha kwa namna tofauti tofauti. Pia lengo ni kuchochea basi mashabiki fulani hivi pengine waguswe, ama pia lengo pia la habari lifikiwe pia. Kazi yake ni kutoa habari, na kama ambavyo unaelewa mara nyingi pia amekuwa akizua mijadala mikubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye kurasa zake pia bwana, wafuatiliaji wengi sana pia wakifuatilia. Ni jambo likitokea kwenda kuchungulia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuona kwamba nini ambacho amekiandika. Hizi hapa ni kauli zake tano tofauti tofauti kuhusiana na klabu ya soka ya Simba mara baada ya kocha wake kuzungumza kwamba atakuwa kwenye bench wakati timu yake ikicheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni michuano yote mwalimu atakuwa kwenye jukwaa akiangalia tu kile ambacho kinaendelea, manake hata husika moja kwa moja. Ndio masuala pia ya CAF. Sasa bwana Oscar Oscar ameandika kauli ya kwanza kwamba mlikuwa bize na ITC za wachezaji wa Yanga mkasahau kuwa kocha wenu ana diploma tu. Alafu akaandika alama ya mshangao. Oscar Oscar pia ameuliza kwamba ni kama vile amerusha tu jiwe, anasubiri kwamba limpate ambaye atatoa comment hapa au atatoa maoni kwenye hiyo kauli. Sawa. Kauli nyingine ambayo Oscar ameandika ni kwamba mapato yatakayopatikana Simba Day tumlipie ada kocha wetu akasome. Umeelewa vizuri? Yaani hapa namzungumzia Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, kwamba mapato mara baada ya Simba Day, maanake bado siku chache hivi, tarehe 19 mwezi wa Septemba basi mwaka 2021, mapato ambayo yatapatikana basi wakamlipie ada kocha akasome yapate ile sifa ya kuwa kocha ambaye ataruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi la CAF. Lakini kama hamtojali, hii ni nyingine ya tatu, sisi tuko tayari kuwazima Profesa Nabi awe anakuja kumpiga msasa kocha wenu mwenye diploma. Ameandika hivyo. Na anamzungumzia Oscar Oscar katika hii kauli yake nyingine pia tatu kuhusu Simba na kocha wa klabu hiyo, anamzungumzia Nabi. Lakini nani nyingine pia alichokiandika hapa, kuanzia leo usibabaishe. Hii picha inamuonesha akiwa na kwa mbali akionekana hapa kocha Pep Guardiola. Bwana Oscar Oscar bwana, kuanzia leo usibishane na mtu yoyote kuhusu mpira kama kocha wake ana diploma. Kaandika hivyo pia. Kauli nyingine pia ambayo ni muhimu sana kufahamisha kutoka Oscar Oscar ni kwamba Yanga walishaachana na makocha wenye diploma kitambo sana. Hii ni kauli nyingine pia ambayo imeandika ndugu yetu. Namzungumzia mchambuzi wa masuala ya kimichezo soka hapa nchini, namzungumzia Oscar Oscar kutoka pale EFM Dar es Salaam. Sawa bwana, tumekupa kabisa hizi kauli uzifahamu na ujue kabisa kile ambacho amekizungumza Oscar Oscar. Maoni yako ni yapi? Hii hapa ni HTM News. Asante kwa muda wako.